Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango nitakaye kuwa nawe kwa takriban dakika 30 hizi kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Na moja kwa moja tukianza kuangazia Mshikemshike Viwanjani, ofisa habari wa Yanga Sports Club Ali Kamwe amesema kuwa mchezo wa jana haukuwa mchezo rahisi kwa upande wao, japo Rhino Rangers wanaweza uchukua kama somo, huku akisema kuwa kikosi chao ndo timu pekee iliyofanya vizuri kwenye mzunguko huu.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumepata jana dhidi ya Rhino Rangers. Haukuwa mchezo rahisi, japo matokeo yanaweza kumfanya mtu aka highlight kama mechi ilikuwa rahisi sana. Tuwapongeze pia Rhino Rangers kwa ushindani ambao walikuwa nao. Tunaamini kwa mchezo wa jana wanaweza kuchukua kama somo kuelekea kwenye mashindano wanaoshiriki msimu huu na anaweza yakawasaidia. Tunajua kuna tofauti ya quality, tofauti pia ya pitch ambao walikuwa wamezoea kuchezea na ile ya Benjamin Mkapa. Kuna factor nyingi sana za kitaalamu ambazo zimepelekea wao kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa changamoto hiyo, na sisi kama Young Africans tunatoka katika hatua 32 bora tunakwenda hatua ya 16 bora, tukiamini sisi ndio timu ambayo tumeperform vizuri zaidi kwenye hizi hatua mbili. So far tumefunga goli 15 tukiwa hatujaruhusu goli hata moja. Ni performance bora kutokea msimu uliopita mashindano haya ya Kombe la Shirikisho la Azam. Kama unavyofahamu, msimu uliopita mpaka tunachukua ubingwa tulikuwa tumecheza michezo yote kutoka raundi ya 64 mpaka fainali dhidi ya Coastal Union. Ukiondoa zile changamoto za mkwaju wa penalty kwa mchezo wa fainali na mchezo wa Geita, ndani ya dakika 90 tulikuwa tumefunga magoli 12 tu. Lakini msimu huu unaona kwenye hatua mbili tayari tuna goli 15. Kwa hiyo kuna improvement kubwa kwenye squad yetu na naamini hii ni mwanga kuelekea mwisho wa msimu, kwa maana tuna nafasi nzuri pia ya kutetea ubingwa wetu wa Kombe la Shirikisho la Azam.
Kwa upande mwingine, Ali Kamwe ameeleza namna wanavyokwenda kujiandaa na michuano ya kimataifa wakielekea kutupa karata yao ya kwanza kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi mwezi Februari dhidi ya Monastir ya Tunisia.
Februari ni mwezi wetu wa kuanza mechi za hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho la CAF, na tutaanza mchezo mmoja wa away kule Tunisia dhidi ya Monastir, alafu tutakuwa na mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Bahati nzuri, na hii niwaambie mashabiki wa Young Africans, mchezo wetu wa kwanza kule Tunisia dhidi ya Monastir utapigwa kwenye uwanja wa Rades, uwanja ambao tulicheza mechi dhidi ya Club Africain. Monastir uwanja wa nyumbani kule Sousse umefungiwa na CAF, kwa watatumia uwanja pale Tunis ambako tulishacheza mchezo dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo kwenye hii michezo miwili kubwa ambayo tunalihitaji kwanza ni umoja na ushirikiano kutoka kwa wanachama na mashabiki wetu, kwa sababu hizi ni hatua za group stage, hatua ngumu. Kila timu zinakuja zikiwa na hesabu zake za point 9 za nyumbani na kutafuta alama 3 au 4 za ugenini. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa mchezo wa kwanza Monastir, tunahitaji support na dua za mashabiki wetu kwenye safari yetu kuelekea Tunisia. Lakini nichukue pia fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans, kuomba wanachama wetu, huu mchezo wa TP Mazembe ambao utapigwa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao una umuhimu mkubwa kwenye historia ya klabu yetu. Ni mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi baada ya muda kidogo kwenye Kombe la Shirikisho la CAF. Kwa hiyo hamasa yao tunahitaji kwa kiasi kikubwa sana Benjamin Mkapa. Wajitokeze kwa wingi. Sisi kama uongozi tayari utaratibu wa kuuza ticket tumeshauanza. Tuna launch kiti mpya za michuano ya CAF tutakazotumia kwenye group stage na hatua zinazofuata. Wajitokeze pia kununua jezi siku ya mchezo wa TP Mazembe. Basi watu waje kwa wingi wakiwa wamependezea jezi zao za kimataifa na waje kuisupport klabu yao. Naamini wachezaji wetu wametake lesson kwenye michezo ya Al Hilal kwenye Champions League na Club Africain ambayo tulishindwa kufanya vizuri kwenye mchezo uwanja wa nyumbani. Kwa naamini this time around mashabiki wajitokeze kwa nguvu ile ile, tusione gap lolote pale uwanjani. Wachezaji wataona sasa huu ni wakati wa kupambana na wakisha nachukua alama 3 hapo uwanja wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe inshallah.
Ni ofisa habari huyo wa klabu ya soka ya Young Africans Ali Kamwe, kama ambavyo umeweza kumsikia akizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kujiri katika klabu hiyo, lakini pia uuzaji wa tiketi pamoja na uzinduzi wa jezi mpya, ambapo hivi sasa ni tukio ambalo linaendelea kupitia katika chaneli yetu ya Azam Sports 3. Ukiweka huko basi utaweza kuona kile ambacho kinaendelea katika uzinduzi huo wa jezi hizo, kama ambavyo unaweza kuona hapo Ali Kamwe huyo akiwa anaendelea kusherehesha, na tukio linaloendelea hapo ni uzinduzi wa jezi hizo. Kwa hiyo hivi sasa kupitia Azam Sports 3 hilo ndilo tukio ambalo linakuwa linaendelea la uzinduzi wa jezi za wananchi.
Baada ya kikosi cha Yanga hapo jana kuishushia kipigo cha magoli 7-0 dhidi ya Rhino Rangers, mashabiki wa timu hiyo wameendelea kutamba huku wakisema safari hii wanamtaka yoyote kwenye hatua inayofuata. Tuungane na mwenzetu ambaye ameweza kuzungumza na mashabiki wao.
Kwetu sisi ushindi ni jadi yetu. Yaani ikiwa timu yoyote kwetu sisi ushindi ni jadi yetu, na hatuwezi kusema kwamba magoli 7 ya jana si yamekuwa mengi sana. Yale kwetu sisi yalikuwa madogo. Yale si yalikuwa machache sana yani. Kwetu sisi yani kwa timu ile kama ya jana ile Rhino Rangers au sio? Ni Rhino Rangers eh? Wale tulitakiwa tupige hata 10. Kwa hiyo kwa jana ile 7 yani zimetokea tu. Ndio mpaka hata wachezaji wenyewe kwanza nao wametoka uwanjani wamekasirika kwa magoli machache, afu timu yenyewe ndio ile pale.
Young Africans imejipanga na haikujipanga leo wala juzi. Imejipanga miaka, nafikiri sasa ni miaka mitatu tumeanza kujipanga. Na hii imepangwa kutokana na benchi la ufundi, uongozi, transformation, usajili, everything ndio imefanya Yanga kuwa hivi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimetokea tu kama vile tunalala kuota vile unaota uko Ulaya afu asubuhi ukiamka uko Tanzania. Yanga imepangwa na imepangika.
Yanga sasa hivi kama unavyoona ingoka ingo ni bora ingo. Unatoa chuma unaingiza chuma. Shona hadi mtoto mdogo Mzinza anaenda kuonyesha mambo. Hapo hujamzungumzia Kennedy Musonda, hujamzungumzia Mayele. Jana Mayele hajakuwepo kabisa. Saba la lile angekuwepo Mayele, 7 na 7 ngapi?
14.
Ah, unaniambia sasa tutajiandaa vipi dhidi ya Rhino au timu yote hapa katika ligi hii ya NBC?
Kwanza akiwa na Young Africans magoli 7.
Kwa jana ni unajua nini katika mpira lazima vitu kama vile pale lazima kuna timu bora na timu ya kawaida. Kwa sababu sasa hivi Yanga ni timu bora. Kwa sababu kuja tu kama wale lazima wakanye kama vile unatakiwa mtu kumkanya. Kwa sababu yule angefungwa goli moja angeona kama kashinda yeye. Kwa atakiwa apigwe kama zile kapigwa 7, kwa hata kina kwa Tabora ataenda kwa jamani wale watu kina kule watakuwa mjipange. Na timu bora lazima uonyeshe ubora wako kwa sababu Yanga haina wachezaji kwamba kama wakija Rhino kuna timu nyingine, wachezaji wa Yanga ndio wale ambao wamesajiliwa kufanyia kazi Yanga. Kwa hiyo kuja timu yote lazima wacheze tu kama wale. Kwa mtu mwingine akaona kama kocha Yanga labda roho mbaya anafanya kusudi, dakika 5 mpira uishe na muingiza Morocco. Moto unazidi kuanza mwingine. Unaweza kuona bwana mbona kocha Ibra muingiza Morocco? Ndio wachezaji wa Yanga walikuwepo.
Mashabiki hao wa klabu ya soka ya Yanga wakijinasibu mara baada ya kupata ushindi mnono hapo jana. Tuelekee sasa katika klabu ya soka ya Simba ambapo wanachama na mashabiki wa Simba katika kijiji cha Mbagwe halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza wameuomba uongozi mpya wa Simba kuhakikisha timu hiyo inatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Taarifa kamili na Innocent Alois kutoka mkoani Mwanza.
Buchosa kijijini Bangwe, wanachama na mashabiki wa Simba wakifunga kitongoji kwa shangwe, wanafurahia uzinduzi wa tawi lao jipya.
Tawi la Bangwe Simba Sports Club lilianzishwa tarehe 2 mwezi wa 10 2022 ikiwa na wanachama 29. Hadi leo tuna jumla wanachama 202.
Mwitikio huu unaakisi mwenendo chanya na matarajio ya klabu kwenye ubingwa wa ligi.
Naridhishwa na mwenendo wa timu yetu inavyokwenda kwa sasa hivi. Kombe letu tunaliona hivi, mwaka huu lazima tuchukue ubingwa.
Kwa mwenendo tulivyoongeza sasa hivi wachezaji dirisha dogo, Simba mwaka huu tunaweza tukachukua ubingwa.
Hata kama tufungwe, hata kama tusifungwe, nazidi kushabikia timu yetu ya Simba.
Ni wakati ambao uchaguzi wa viongozi umemalizika hivi punde.
Uongozi uliopo wa Simba na ule uliochaguliwa, kiu yetu zaidi ni kurejesha ubingwa Msimbazi. Tunaomba sana walizingatie hilo na waweze kujua kabisa kwamba vijijini kuna mashabiki wa fia timu ambao wanapoenda kupoteza matokeo wanasababisha hadi vifo vya mashabiki wao vijijini huku.
Viongozi watakao kuwa wamepatikana wahakikisha wanasimamia kanuni, taratibu za klabu na si kwa maslahi binafsi ambao wanakuwa wanaibua na inasababisha klabu yetu kushindwa kuendelea vizuri.
Waliopewa heshima ya juu kwenye shughuli hii wanasema matarajio yatatimia kwa mshikamano na umoja wenye nguvu.
Mwanzishe matawi mengi ya Simba kwa sababu matawi yanapokuwa mengi Simba ndio inazidi kuimarika.
Haturuhusu uhalifu. Uhalifu ni mwiko katika Simba.
Tunapokwenda kuzindua matawi, tuhakikishe kwamba tunazindua vipaji vya watoto wetu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Nikukumbushe tu kwamba kupitia Azam Sports 3 utaendelea kushuhudia zoezi la uzinduzi wa jezi za Young Africans. Lakini kwanza kwa hapa tupate mapumziko mafupi.
Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV ukiwa nami Akida Kilango katika Mshikemshike Viwanjani. Na tukiendelea kuangazia mengine ambayo yamejiri katika Mshikemshike Viwanjani, baada ya ushindi wa Yanga wa magoli 7-0 dhidi ya Rhino Rangers hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa rasmi zimekamilika timu 16 zilizotinga hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Timu hizo ni Ihefu, Azam FC, Kagera Sugar, Singida Big Stars, Young Africans, Simba, Geita Gold na Mtibwa Sugar. Nyingine ni Pamba, nyingine ni pamoja na kumradhi, nyingine ni pamoja na Pan African, Mapinduzi FC, Mbeya City, JKT Tanzania, KMC, Tanzania Prisons, Green Warriors pamoja na African Sports. Mechi za hatua hiyo zitakutanisha Ihefu watakaokipiga dhidi ya Pan African, Azam FC wenyewe watacheza dhidi ya Mapinduzi FC ya kutoka kule mkoani Mwanza, Kagera Sugar wenyewe watacheza dhidi ya Mbeya City. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Singida Big Stars watakaokipiga dhidi ya JKT Tanzania, Geita Gold wenyewe watakipiga dhidi ya Green Warriors, wakati Mtibwa Sugar watakipiga dhidi ya KMC na Simba Sports Club watakipiga dhidi ya African Sports. Na michezo hiyo itachezwa kati ya Machi 4 hadi 5 mwaka huu kusaka timu zitakazoingia robo fainali ya michuano hiyo ya pili kwa ukubwa hapa nchini, na ratiba ni kama unavyoiona hapo katika runinga yako. Wanachama na mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Arusha wamemuaga rasmi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Saidi Mtanda ambaye amehamishiwa wilayani Urambo mkoani Tabora, huku wakimtaja kama miongoni mwa watu walioisaidia kuweza kuboresha sekta ya michezo sambamba na kuimarisha matawi ya Yanga katika kipindi chote cha uongozi wake akiwa jijini humo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi aliyepo mkoani Arusha.
Karibu tena Arusha.
Asante mwenyekiti.
Kuondoka kwako Yanga bado iko hapa hapa.
Amina, amina.
Takuhitaji kwa mawazo.
Wawakilishi wa wanachama na mashabiki wa Yanga mkoani Arusha wakiongozwa na mwenyekiti wao Felician Mombo wamemuaga na kumtakia heri kwenye majukumu mapya Saidi Mtanda katika zoezi ambalo limeambatana na kumkabidhi kiongozi huyo sare za klabu hiyo ambayo ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu soka ya NBC.
Kwa upendo kabisa, hekima yako na busara. Kuna masuala mengi tukiacha nje ya Yanga, kweli kwa Arusha ulikuwa unatumia hekima na busara kutatua matatizo ya wananchi. Na nadhani huu mkoa ukiwakusanya wote watasema mzee usiondoke. Rais tunamwomba mzee wetu abaki. Tunakutakia maisha mema. Wangemwomba Mama Samia kweli ubaki hapa. Tunakutakia mafanikio mema.
Asante.
Sisi sana sana ni dua.
Asante.
Mwenyezi Mungu akulinde, usafiri salama na ukafanye kazi zaidi hata hapa Arusha, na naamini utaweza.
Amina. Amina. Amina.
Mtanda anasema kwa ushirikiano uliopo pamoja na umadhubuti wa kikosi cha Yanga, anayo matumaini kwamba timu hiyo itatetea ubingwa wake pamoja na kufanya vyema zaidi kwenye mashindano ya kimataifa.
Ninawashukuru sana wanayanga wa Arusha.
Asante sana.
Kwa kweli tumefanya mambo mengi. Nakumbuka mechi ya Coast pale kama tusingesimama vizuri. Na nakumbuka siku hiyo nikavunjika mguu mpaka leo nikafanywa operation mpaka leo sijapona.
Pole sana.
Lakini yote hiyo ni kwa sababu sisi tuna moyo na timu yetu. Kwa hiyo wanayanga wote wa Arusha kupitia viongozi nyinyi wachache mliokuja, maana nilisema wakija wanachama wote takuwa vurugu. Sasa mnifikishie salamu kwa wanachama wa Yanga kwamba nimefurahi na mmeonyesha heshima kama mlivyonipokea na nimeondoka. Na kwa taarifa yenu, wanayanga wa Urambo tayari wameshanitafuta. Kwa hiyo wao wanasubiri twende tukaimarishe tawi la Yanga Urambo. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni na Tabora nakoenda najua kule ni kwa chifu wa Unyanyembe.
Kweli.
Kwa hiyo nitatumia pia fursa hiyo kuhakikisha nakaa na machifu wa Tabora kuhakikisha mwaka huu Yanga inakuwa bingwa. Kwa hiyo mwaka huu nitaenda kukaa na machifu wa Unyanyembe wa Tabora na kujipanga nao na kuhakikisha Yanga inakuwa bingwa.
Bingwa.
Lakini licha ya ubingwa katika mashindano ya kimataifa tunayokwenda, tutaisimamia Yanga kupitia Tabora na kupitia wilaya ya Urambo, na tutafika hatua kubwa kabisa katika michezo ambayo ya kimataifa tunayoiendelea.
Ndio.
Saidi Mtanda amehamishiwa wilayani Urambo ikiwa ni mabadiliko yaliyofanywa hivi karibuni na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Niger Haruna Doula na Abubakari Somana wameeleza mbele ya vyombo vya habari dhamira yao ya kufanya vizuri katika mchezo wa nusu fainali ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani yani CHAN dhidi ya timu ya taifa ya Algeria, mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Niger imeingia hatua hiyo baada ya kuifunga Ghana magoli 2-0 katika hatua iliyopita.
Moi, je dirais les deux équipes qui n'ont pas encaissé peut-être de but vont jouer demain, oui.
Algeria wameibuka washindi dhidi ya Niger katika michezo yao minne ya mwisho kukutana.
Qu'est-ce qu'il faut faire? Moi, je pense qu'il faut, nous, nous allons faire en tout cas ce qui nous a permis d'être jusque-là, ce qui nous a permis de venir à ce stade de la compétition.
Ningesema kuwa timu ambazo hazijaruhusu goli mpaka sasa zinakutana kesho. Tunajaribu kufanya kile kilichotuleta hapa, kutaraji kufanya vizuri kwenye nusu fainali.
Et nous allons chercher à le faire du mieux dans ce match de demi-finale.
Ni matumaini yetu kuwa tutakuwa na kiwango kizuri na kiwango bora.
C'est déjà être capable de répéter tout ce qu'on a pu présenter sur le terrain et éventuellement l'améliorer.
D'Oran était un magnifique public et voilà.
Mashabiki kule Oran ni watu wazuri. Itakuwa faida kwetu kama uwanja utajaa.
Et nous, c'est aussi à notre avantage.
Nikiwa kama mchezaji, hali iko juu, kwa hiyo natumaini nitacheza vizuri.
Quand le stade est plein aussi, en tant que joueur, l'adrénaline monte et donc pourquoi pas jouer.
Mwingine, kocha wa Algeria Madjid Bougherra amesema anajua wanacheza dhidi ya timu yenye uzoefu, hivyo ni lazima wawe makini kama wanataka kucheza fainali ya michuano hiyo inayofanyika katika ardhi ya nyumbani kwao.
On sait qu'on va jouer contre le Niger, une équipe qu'on a déjà joué. Certes, des matchs qu'on a remportés, mais ça reste que des matchs amicaux, des matchs qu'on a remportés, mais qui étaient toujours serrés.
Tunajua tunacheza dhidi ya Niger, timu tuliyowahi kucheza nayo na kuondoka na kitu katika mechi za kirafiki.
Voilà, une équipe du Niger avec de l'expérience,
Niger ni timu yenye uzoefu, wana umoja, wakali na wanacheza mpira.
une équipe très solidaire, agressive, qui sait jouer au ballon, qui a du gabarit.
Niger wako nusu fainali na wanastahili hilo. Hawajaruhusu goli na wamezitoa timu kubwa.
Et voilà. Et puis le Niger aujourd'hui est en demi-finale. Ils le méritent, ils le méritent. Ils n'ont pas pris de but. Ils ont sorti des grosses équipes.
Naam, huyo ni kocha wa timu hiyo ya Algeria akiweza kuzungumzia kile ambacho kinakwenda kujiri hapo kesho. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, rais wa klabu ya soka ya Young Africans Mhandisi Hersi Saidi anazungumza na wanayanga kupitia Azam TV, na sasa ni Ali Kamwe yuko anazungumza. Tuangalie walau kwa kifupi kile ambacho kinaendelea katika uzinduzi wa jezi mpya za Young Africans zitakazotumika katika michezo ya kimataifa.
Mkataba ambao Young Africans imeingia na kampuni ya Haya ni mkataba mfupi, lakini thamani yake ni 1.5 billion. Sio 1.5 alafu ukaishia hapo, ni 1.5 billion. Haya wamesign contract na Young Africans kwa ajili ya michuano ya kimataifa, na rais amegusia hapa kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, jezi hizi ni toleo maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ziko limited, sio nyingi, na zitauzwa makao makuu ya klabu. Kwa ruhusa yako Rais, naomba nitaje bei kabisa ili watu waanze kujimeki asubuhi waamkie pale. Asante. Hizi jezi zitauzwa shilingi 50,000 makao makuu ya
Naam, huyo ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe, kama ambavyo umeweza kumsikia akizungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanajiri katika klabu hiyo kuelekea katika michuano hii ya kimataifa. Lakini kwa undani zaidi unaweza kutazama matangazo hayo mbashara kupitia Azam Sports 3. Lakini hapa kupitia Azam Sports 1 katika Mshikemshike Viwanjani hakuna la ziada. Ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.